Nafikiri next time tunahitaji Mavunde nilete Mandonga hapo, maana kila siku ananikimbia. Mandonga na kila Mandonga wao tukutana naye kama kwenye fight hivi, lakini nikimwomba fight anakimbia kwa sababu anaomba gharama kubwa.
Ushawahi kukutana naye?
Sasa kulingana mimi ni bondia ambaye najisimamia, sina uwezo wa kumgharamikia kulingana na promo alionao, lakini ni bondia wa kawaida. Lakini nimhakikishie Mheshimiwa Mavunde kuwa akileta Mandonga hapa, heshima itabakia mkoa wa Dodoma hapa na itaenda mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda. Nafikiri hivi vitu vinawezekana. Kwa hiyo next time kama itapendeza, Mavunde tuletee kulingana Mavunde na Wizard na Shabibi, ile Shabiby Line ambayo ni kampuni ya mabasi inasafirisha abiria sehemu mbalimbali. Inaweza ikapendeza kutuletea mtu kama Mandonga hapa kahamasisha ngumi mkoa wa Dodoma.
Sawa. Hem, zungumza na Mandonga hapo, mwambie kitu.
Mandonga mtu kazi. Mandonga kila siku unanikimbia ndugu yangu, ila siku ukinasa kwenye huu mkono utaacha na ngumi. Kila siku unapigwa na wazee wenzio. Sasa hivi unataka kukutana na vijana. Nimekutana na mzee mwenzio hapa ametema mwenyewe mouse guard. Nilikuwa namlegezea ili kwanza nione kweli upepo humu. Namlegezea na nikimpiga, unaona nilikuwa nikimpiga na muacha napumzika afu namfuata. Kwa hiyo kwa sababu ni mzee, usije ukapata kesi mada hapo umempiga mzee wa watu. Oh, sijui nani unampiga mzee unamwangalia alafu unamfuata unamwambia bado zima. Wewe mwenyewe mpaka umeamua kutema mouse guard. Kwa hiyo namtaka Mandonga. Kesho, leo mpaka jana namuhitaji Mandonga.
Bwana, ugali unakula kilo ngapi? Naona mwili wako nikiucheki hapa.
Sisi watoto wa Musoma kaka tunakula ugali wa mtama.
Ndo nakupa nguvu hivi.
Tunakula ugali wa mtama, tunakula miogo, hatuli chips. Sisi hatuli chips, tuna nguvu za kiume, sio wala waseme eti wao wana nguvu za kiume. Sisi tuna nguvu za kiume kwa sababu tunakula vyakula vya asili. Yes, kwa sababu tu mkoa wa Mwanza nafikiri ni mkoa ambao uko jirani na mikoa mingine ambayo